Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaendelea tena zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mimi nitaendelea kusema na sitoweza kuacha kusema na kuambia ukweli. Naomba tusikilizane kwa makini jamani. Naomba tusikilizane kwa makini. Hizi jamani ni pesa. Na pesa siku zote huwa zinatafutwa. Acha upuuzi, acha ujinga, miliki mali, miliki pesa. Miliki mali, miliki pesa. Tengeneza mivuto, tengeneza makafala, jikwamue katika maisha kutoka hatua moja kwenda hatua fulani. Jamani, umasikini ukizidi sana huwa unaonekana chizi, umasikini ukizidi sana huwa unaonekana taila, umasikini ukizidi sana huwa unaonekana mwenda wazimu. Jamani, hizi ni pesa, nadhani mnaona vizuri. Hizi sio 200, sio 300, wala sio 100 ngapi. Hizi ni pesa nyingi mzee, zimejikunja kunja, sawa. Huu mzigo ni wa shukrani. Huu mzigo ni wa shukrani. Kuna mtu kaja kutoa shukrani baada ya kutumia ndele. Baada ya kutumia ndele kaja kutoa shukrani. Endapo wewe kama ukiwa unatumia ndele, makafara mbalimbali, vitu mbalimbali, una uwezo wa kumiliki pesa pasipokuwa na shaka ya aina yoyote. Una uwezo wa kumiliki mali pasipokuwa na shaka ya aina yoyote. Kikubwa tu ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unavyoweza kujipangia. Kuna pete, kuna ndele, kuna ngekewa, lakini kuna kafara la mbuzi, kuna kafara la ng'ombe, kuna kafara la kondoo. Hivyo vitu vyote unaweza kukufanya wewe ukajikwamua kimaisha kutoka katika umasikini kwenda hadi katika utajiri. Ndani ya miezi yako miwili tu tayari wewe una uwezo wa kuongea lugha ya aina yoyote. Mimi ninapenda kuwakumbusha lengo na makusudio, vijana tuweze tujikwamue katika vitu mbalimbali na katika majambo mbalimbali, ili maisha yetu kidogo angalau yaweze kuwa na unafuu. Yale maisha ya kuhangaika, kila unachokifanya, kila unachokipanga hakiendi, yanabidi yafike wakati yafikie kikomo. Unajikuta kijana unapambana mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, lakini namna unavyoweza kupambana bado unakuta matatizo yamekuandama. Unapata pesa, pesa haikai ndani ya mikono yako. Ukisema uweke pesa ndani ili ufanye jambo fulani, basi ile pesa itimii, linakuja kutokea tatizo lolote, hatima yake ile pesa inakwenda yote, inapotea. Yap, unahangaika huku na huku na huku kufanya kazi, unatumia akili nyingi, unatumia nguvu nyingi, unapata kidogo, kile kidogo unachokipata pia hakikai ndani ya mikono yako, kinakuwa kinapita tu. Sasa kunaweza wewe ukawa unarudishwa nyuma kwa vitu karibia viwili ama vitatu. Unaweza kurudishwa nyuma kutokana na wachawi ama maadui, husuda watu walokuwa nyuma yako, basi wanaweza kukurudisha nyuma katika njia mbalimbali za kishiriki. Lakini pia hadi majini mabaya, mashetani, watu wana mizimu, wana asili ya kwao. Mtu ukishaambiwa kuna maasili hawezi kutoboa. Kwa hiyo utapokuja kutumia vitu hivi, hivi vitu vitakuja kukufanya wewe maisha yako uweze kubadilisha kwa haraka, kila kitu kinaenda safi pasipokuwa na shaka ya aina yoyote. Lakini pia hata kama wewe ni mganga wa kienyeji, huna kauli, upate wateja, mvuto mkubwa huna, njoo uchukue mvuto kwangu mimi Daktari Umande. Mimi nina imani inshallah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yataenda kukaa sawa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, hakuna kinachoweza kuharibika hata kimoja. Kikubwa tu ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unavyoweza kujipangia. Inshallah mimi nina imani mambo yataweza kuwa sawa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Jamani vijana, tujikwamue, tupambane. Asikwambie mtu Mwenyezi Mungu hajamuumba mtu masikini, ila umasikini wengine tunarudishwa nyuma na watu na wachawi wabaya, lakini pia na majini mabaya. Mtu unakuwa na jini wa nuksi ndani ya maisha yako, unakuwa na jini mahaba ndani ya maisha yako, lakini utapochanja ndele, basi wewe tunakulazimisha, lazima utamiliki pesa tu. Utapotumia kafala la mbuzi, lazima utamiliki pesa tu. Watu wanaendesha majumba, magari, maisha yao yanakwenda pasipokuwa na shida ya aina yoyote. Ndio maana nasema napenda kuwastua, kuamsha vijana wengi sana. Hakuna mafanikio ya kawaida my brother, asije akakudanganya mtu. Mafanikio hayaji kawaida kawaida tu, eti useme kwamba mimi nitakuwa na mafanikio muda wote. Hivyo vitu vinakuwa ni mtihani sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa zaidi, labda niweze kuwakumbusha kitu kimoja, sawa? Mimi sina dawa ambazo za kuweka sehemu pesa zikaja wenyewe.
Mimi sina dawa hiyo Daktari Umande, ila utapokuja kwangu mimi hapa, inshallah kwa uwezo wake Mungu mambo yanaenda kuwa sawa kabisa. Endapo ukitumia mivuto yangu mambo yanaenda kuwa sawa, na usije ukategemea unipigie simu eti kwamba bwana mimi na shida 1 2 3, alafu yani pasipokuwa na gharama yote nikusaidie. Huo ni uongo. Napokea sana simu design hiyo. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kuongea zaidi ya hayo. Mimi Daktari Umande kutoka Umande Herbal Clinic ni kituo bora kabisa cha msaada chenye makao makuu Chanika kwa Ngwale jijini Dar es Salaam. Njoo nikupe connection, njoo nikupe connection, njoo nikupe connection, njoo nikupe muunganiko mkubwa kabisa ambao unaweza kufanya wewe basi ukatoboa kabisa katika maisha yako na ukatokwa na umasikini, ukaja ukaweka historia ulipitia shida, unabidi uweke historia tu ya ni follow me